Nimekuja kukupa onyo. Kama utaendelea hivyo.
Ya wanahimaya wote na mwaka huu. Mbona mtasema?
Sio kutoa kafara mke wangu mimi. Eh?
Ila nakusihi jambo moja. Fanya ima uniokoe.
Yule Kichele kamtoa mke wake Ndagu kwa sababu tu.
Kwani mdogo wangu Chikozo? Yule Kichele ana kizazi.
Sema mabadiliko yote jamani.
Tuna machungu kupita wewe.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya Kichele TV.
Brian, wewe ni mtu mbaya sana wewe. Umesababisha mpaka mke wangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Sababu ni wewe Brian. Mzee, usione kwamba sisi tunatembea tuna machungu. Tuna machungu kupita wewe. Ila hatutaki utuone kama tuna machungu mzee. Babangu mimi mzazi. Usifikiri siku ile ya msiba mimi nalia hadi nazimia. Unajua nani alimuua?
Brian, unataka kuniambia kifo cha babako wewe ndo sababu? Yaani umefanya yote kwa sababu ya mali. Brian, Brian wewe ni mnyama Brian. Sasa leo nakuua. Leo nakuua Brian.
Niua mimi wewe hauwezi.
Wewe ndo sababu namtaka mke wangu. Nataka mke wangu Brian.
Mke wako kashafariki. Subiri tu kumzika.
Unasemaje? Unasemaje Brian? Brian unasemaje mke wangu? Unajua mke wangu jinsi gani ninavyompenda?
Kashaenda huyo.
Unajua tumetoka wapi?
Huwezi kuniua mimi wewe. Nilikwambia huwezi kuniua. Usione sisi tunatembea barabarani ukadhani hatuna machungu. Mzee, tuna machungu kupita wewe. Huwezi kuniua wewe. Mbona unakuwa mgumu? Nishakwambia wewe kuniua mimi hauwezi.
Yaani mdogo wangu leo mpaka nikuone.
Yaani nimesha kwa mdogo wako tena. Wewe dogo bangi unavuta za nini?
Ngoja hapa ni tuwili.
Mdogo wangu Chikozo. Hichi kijiji siku hizi cha moto.
Vibaya.
Una taarifa kwamba Kichele kamtoa mke wake kafara kisa mali?
Mzee, baba unachosema ni kweli?
Kweli kabisa. Kuna hoja zisikia kati hapa mtaani zinavuma.
Na mimi nimesikia kwako hiyo.
Ah. Kwa mwenyewe sema tu sometime. Yule jamaa yule ana tamaa kwamba ameshindwa kutafuta hela mwenyewe mpaka kamtoa mke wake kafara.
Hata mimi namshangaaga sana. Wenzake sio na wenzake tunatafuta hela tunapiga kazi. Nimekumbuka ile siku nikumwona na yuko busy kweli. Namuita Baze. Ah, yuko busy. Kumbe lengo lake alikuwa anaenda kwa mganga.
Sijajua yake yenyewe. Kajamaa kana tamaa kale.
Na hivi ni kafupi wewe mzee.
Sijui tukaokotee mawe.
Maskini ya Mungu.
Tena mzee alikuwa na mke mzuri.
Ah, yeye alikuwa na mashavu yamenona.
Unasemaje?
Mbona wangu afu uko na panga, shida nini?
Wewe panga inakuhusu nini? Na ukishajua ile panga itakusaidia nini?
Samahani kwa kukusumbua lakini najua una matatizo mengi sana yanayokusumbua. La kwanza ulikuwa unahitaji utajiri. Na hiyo safari umetoka kwa mganga, si ndio? Cha pili, mke wako amefariki.
Hii imezidi.
Au wewe unaonaje?
Yule mshikaji mimi nilikuwa namuona ni mshikaji wa maana kweli, yani tulikuwa tunatembea wote nini, kumbe mawazo yake alikuwa kwamba anataka atoke kwenye umaskini. Bora hata angekuwa tufuata sisi. Sasa Sisi tunafanya kazi ya vibarua tunapata hata 200.
Kwani mdogo wangu Chikozwa? Yule kichele ana kizazi, yani labda ana mtoto.
Kwa yule? Hapana, anaweza kawa gumba yule.
Si angeuza hata kizazi chake tu apate.
Hata hapo wewe umenena.
Bora angeuza kizazi.
Bora. Sasa da.
Ina maana kama hajauza kizazi hapo mimi nina wasiwasi moja kwa moja yule gumba.
Ndio hivyo itakuwa ni gumba.
Kwa sababu gani? Mke wake ameishi naye miaka hii Sijawahi kusikia hata mtoto.
mitatu.
Oh, mama kumsikia. Hata kufua au mimba kutoka.
Sijawahi. Kabisa.
Yule mimi naishi ni gumba.
Atakuwa ni gumba.
Kwa hiyo tukamtafute tumzalishe.
Ndio hivyo.
Au tumsame.
Tumzalishe bwana.
Tumsame basi. Kasije kakatusikie. Sasa hivi ni kanga kanga.
Kanapiga hapo.
Kasije kakatusikie.
Sasa babu. Sema kete yenyewe bao lenyewe umenifunga kila muda bangoja mimi nikuache kwanza.
Lakini mimi kwa ninavyoona mke wako hajafariki. Mke wako tu yuko kwenye kifungo. Kuna sehemu tu amefungwa.
Wewe ni nani? Na unataka nini? Na umeajaje mambo yote haya?
Huu muda sio kujua mimi ni nani. Ila ukitaka kunifahamu mimi vizuri, mfuate baba yako atakwambia.
Mpenzi wangu, unajua wewe ni msichana mrembo sana hapa kijijini, na nikikukosa wewe sijui nitaishi maisha gani.
Okay. Kwanza mimi ndo nimeenjoy sana.
Nimeenjoy sana. Kweli?
Ndio.
Hata mimi mwenyewe nimeenjoy wewe.
Kweli.
Ah, huyu acha. Penzi lako nimehisi kwamba nakula chocolate. Yeah.
Acha uongo.
Ni kweli baby. Sio kama nakuogopa.
Sawa.
Hivi nakuhakikishia kabisa. Nikikukuta na mtu yoyote hapa kijijini, aidha nimtoe kichwa chake au nikutoe kichwa.
Sawa. Shaanza.
Mapenzi yanauma.
Oh. Yanauma kweli, mbona nyinyi mnatucheat lakini si hatuongei.
Sasa mimi nimekucheat wapi? Usiseme nyinyi, usichukulie watu nyinyi. Mimi nimekucheat wapi? Hata nzi wakipita hapa nao wawe na wivu.
Sawa.
Sogea hapa. Kipenzi changu. Nakuhakikishia kabisa. Nakupenda. Yaani nakupenda, nakupenda mpaka basi.
Sio sema nakupenda kukusaliti.
Ah, mimi siwezi kukusaliti. Nini? Nini? Wewe puzi, unataka nini? Yaani bado unanifuatilia tu. Mpenzi wangu. Mimi mbona sielewi?
Achana naye.
Achana naye. Ana maana.
Nini sasa yote haya ya nini?
Umeona nini?
Sawa, najua unipendi. Mashina kusubiri hata ningepita tu.
Upite uende wapi? Sasa tuna taarifa kwamba unapita hapa.
Mapenzi yanauma sana bro.
Yanauma nini? Ushaambua upendi bwana yeye bwana. Ah, mwambie bwana.
Afu sikia nikwambie. Sitaki unanifuatilia, si unanisikia? Nishakwambia sikupendi. Kwani nakupeleka wapi kwa mfano? Afu usinifuatilie, ukinichosha mimi kwani. Kwenda zako huko lioni.
Nenda bwana. Misuti kama ndio kuna nini? Achana naye wewe, ajielewe jitambue. Afikiria mapenzi yetu.
Misuti.
Misuti mikubwa sana.
Choma. Unataka utajiri? Choma. Unasita nini?
Oa mzee, choma hapo mzee.
Mke wangu. Mke wangu.
Mke wako huo ndo utajiri kijana, inabidi uchome hapo.
Mzee, usione sisi tunatembea vizuri, tushaua watu wengi sana mzee.
Hapana mganga, siwezi. Siwezi kumua mke wangu.
Ni lazima utaweza tu.
Kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Kichele TV.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, samahani sana mke wangu. Mke wangu nakupenda. Mke wangu. Sio kutoa kafara mke wangu mimi. Eh? Mke wangu kipenzi. Naomba unisamehe sana mke wangu. Sikupenda mimi kufanya hivi. Haki ya Mungu tena. Blani mtu mbaya sana yule Blani. Nijua enda kunipa kazi, kumbe nataka nikuue mke wangu. Ah.
Najua. Najua kila kitu kinachoendelea.
Ndio.
Ila nakusihi jambo moja. Fanya ima uniokoe. Nilipo kule nateseka sana. Natambua kuwa mimi bado nakupenda.
Mke wangu nakupenda pia. Hata mimi natambua nateseka sana. Na imani yangu pia inanipa mimi hujafa wewe. Mke wangu. Nisamehe haki ya Mungu tena, nisamehe tena kwa mara nyingine, nisamehe.
Nishakusamehe.
Nakupenda, nakupenda sana mke wangu. Ah.
Fanya haraka uje uniokoe.
Sawa. Nitapambana juu chini. Lazima nikuokoe. Lazima nikuokoe. Ah. Ah. Ah.